Niwakaribisheni sasa katika jioni ya leo. Somo letu lina swali, na si maswali mengi, ni swali moja tu. Ni nani mwingine tena aliyebaki wa kuaminika? Ni nani mwingine tena aliyebaki wa kuaminika? Kiswahili kingine kizuri tungesema ni nani mwingine tena aliyesalia wa kuaminika? Ni nani mwingine tena? Na somo la jioni ya leo ninaamini litakubariki sana, na natamani tu nikualike ya kwamba kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana ni wewe kuwa na Biblia yako karibu. Kama kuna jambo ambalo ni la pekee ambalo Bwana anatamani ufahamu ni neno lake, wala si kingine. Tulishasema mikutano hii si ya maneno yetu. Mikutano hii haina lengo la kutambulisha nani anahubiri, nani anasema nini. Mikutano hii ina lengo la kutufanya tulifahamu neno ambalo kwalo tunapata uzima wa nini? Wa milele. Na hiyo ndiyo nuru inayong'aa gizani. Na katika ulimwengu huu nataka nikwambie, tulishasema ulimwengu umejawa na giza katika nyanja zote. Giza katika ulimwengu wa kiafya, giza katika ulimwengu wa kisiasa, giza katika ulimwengu wa mahusiano, giza katika familia. Nilishangaa mno, nilikuwa naongea na daktari mmoja nikamuuliza hali ya magonjwa ilivyo. Akaniambia, mchungaji, tunasikitika kusema ya kwamba tulizoea kutoa dawa kwa wagonjwa ambazo tulizitoa kwa awamu. Tukawa tunatoa dawa alafu unamtazama mgonjwa unasema ngoja aanze na hii. Hii ikikataa atapewa hii. Hii ikikataa atapewa hii. Sasa zote hizi kigoma, mara ya mwisho kabisa anasema mpeni hii. Ogola anacheka kwa sababu anaelewa. Sasa akaniambia sasa hivi ile ya mwisho tuliokuwa tunawapa watu wakiwa kwenye hali mbaya ndio tunaanzia wakiingia hospitalini. Maana yake magonjwa yameadvance kuliko mavumbuzi ya dawa. Magonjwa yako mbele yetu. Kwa hiyo kuna giza. Nataka nikwambie ni Yesu tu wa kuiokoa hii dunia. Na kama hauna neno la Mungu la kutumainika, nataka nikwambie hautaweza. Niliwahi kusoma kisa cha Michael Jackson. Nikasoma habari alivyokuwa na njozi za kuishi maisha marefu. Alikuwa na ndoto za maisha yake. Moja, ndoto ya kwanza ni kuwa mwanamuziki bora kabisa duniani. Lakini ndoto ya pili ilikuwa ni kuishi miaka 150. Aliweka malengo. Wewe sijui umeweka ya kuishi mingapi, lakini yeye alisema nitaishi 150. Katika kutekeleza njozi yake ya kwanza, alikuwa anafanya mazoezi sana. Alikuwa anafanya ubunifu mkubwa sana. Alikuwa ni mtu ambaye anataka kujua kitu ambacho wanadamu hawajajua bado katika muziki. Na baadaye akafanikiwa kuwa mwanamuziki bora kabisa katika dunia hii. Njozi ya pili, kuishi miaka 150, akaanza kuitengenezea mazingira. Mmoja anasema Michael Jackson alikuwa na madaktari waliokuwa wanashughulika na kila kiungo cha mwili wake. Yaani yeye jicho likiwasha kidogo anasema nitieni daktari wa macho. Yaani akisikia kama mkono umesema jamani hebu nitieni daktari wa mifupa. Akisikia kama tumbo limesema anasema inasikia hebu waleteni madaktari wawili hapa. Mmoja wa kwanza anayeshughulika na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula huko ndani aniambie kuna nini. Lakini mbili, mnipatie yule daktari anayeshughulika na mchanganyo wa chakula. Maana alikuwa na daktari ambaye kazi yake ni kujua vyakula gani vichanganywe kwa resho gani, alafu akila asipate shida. Alikuwa na daktari wa mazoezi. Lakini anasema madaktari wote hao, siku moja alipomaliza kufanya zoezi akaenda akapumzika kidogo. Alipopumzika kidogo, baada ya muda akasema sijisikii vizuri. Daktari alivyokuwa anajaribu kutafuta namna ya kumsaidia, anasema akazima kama mshumaa. Hakuweza. Kwa sababu hakuna anayeweza kushughulika na matatizo ya huu ulimwengu isipokuwa Mungu peke yake. Ni nani aliyesalia tunayeweza kumwamini? Ni nani aliyesalia ikiwa tuna wanasiasa ambao wanaweza wakasimama katika zamu za uchaguzi, wakapiga na kampeni, wakatupa ahadi nyingi, lakini baada ya uchaguzi ukagundua umedanganywa? Ni nani wa kuaminika?
Ni nani tunayeweza kumwamini katika ulimwengu ambao unaposwa na kijana ambaye akija sura angavu, matumaini ya kutosha, anakaa na wewe, anakueleza na akitiririka? Na ngoja nikwambie, kuna vijana wamekariri mistari ya kuchumbia kuliko mafungu ya Biblia. Yaani wanaweza kuanza mwanzo mpaka mwisho, akimaliza binti unasema ni lini tunaoana? Alafu cha ajabu anakuambia nimetembea ulimwengu mzima sijaona kama wewe, na hata Moshi hajafika, ni wa mashati tu. Na unaamini, unaweka matumaini na kila kitu, lakini unashangaa, hutaamini kabisa ya kwamba anakuja kukusaliti tena mbaya zaidi na rafiki aliyekuwa anakusindikiza kwenda kumuona. Nani aliyesalia wa kuaminika? Ni nani aliyesalia wa kuaminika ikiwa mwanamume uliyefunga naye ndoa na akaapa na viapo tena vya Biblia, anasema nashuhudia ya kwamba sijui pingamizi lolote nisiunganishwe na wewe, na wasi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi na kutoa wewe uwe wangu katika shida na katika raha, alafu umeparalyze tu hiki cha chini, amekuacha. Nani aliyesalia wa kuaminika? Nani aliyesalia wa kuaminika ikiwa wachungaji ambao waliaminika watawasaidia watu wakutane na Bwana wawe na matumaini, ikiwa wanawalika watu wafunge mpaka wafe? Nani wa kuaminika? Ni nani wa kuaminika ikiwa mchungaji anayefanya maombi, ambaye ndiye wa kubariki, ndiye wa kuondoa laana, ndiye wa kuleta faraja, na unatuma mke wako nenda kafanye maombi, anaenda kwa mchungaji anafanyiwa maombi, lakini unashangaa maombi yamekuwa maombi na maombi yakawa maombi, na wakaombeana wakatiana moyo na mwili ukaenda. Sasa ni nani aliyesalia tunayeweza tukamwamini? Unajua mnacheka lakini hamjui. Hiki ndicho kinachokabili dunia. Ndoa zinazovunjwa na watu wanaoitwa watumishi. Nani wa kuaminika? Ni nani wa kuaminika katika ulimwengu ambao unaweza ukampa mzazi ukatoa mwanao kwa mwalimu ukamwamini na ukamwacha naye, ukajua anafanya tuition, lakini ukashangaa kamelawitiwa katoto ka miaka 12. Nani wa kuaminika? Ni nani wa kuaminika? Swali ni hili linabaki, nani aliyesalia tunayeweza kumwamini? Na nataka niwaambie, katika nyakati kama hizi, katika saa kama hizi, katika zama hizi za giza, yuko mmoja anayeaminika, naye si mwingine ni Yesu, Yesu na Yesu peke yake ndiye ambaye tunaweza kumwamini. Ni katika Yesu peke yake tunaipata nuru ambayo hiyo itatuweka mbali na giza la dunia hii. Ngoja niwaulize swali. Biblia inasema nini kuhusu yenyewe? Biblia inajitamkaje? Biblia inasemaje kuhusiana na neno la Mungu? Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16, msomaji twende hapo. Timotheo wa pili 3:16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasemaje?
lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Timotheo wa pili 3 kuanzia 16.
16 anasema, Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Soma. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho.
Lafaa kwa mafundisho. Nisikize vizuri kwanza. Kila andiko lililo na pumzi ya Mungu, kila andiko, shikilia hilo, lililo na pumzi ya nani? Ya Mungu, linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Aha.
Lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Aha.
Na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Alafu linafaa kwa nini tena? Kwa kufanya nini, msomaji?
Kuwaonya watu makosa yao.
Kwa kuonya watu makosa yao, alafu na kuwaongoza, alafu
na kuwaongoza na kuadibisha katika haki.
Na kuwaadibisha katika haki. Ninaomba uende Mwanzo 2:7. Kumbuka Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Mwanzo 2:7. Soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
akampulizia pumzi ya uhai, Mtu akawa nafsi ya namna gani?
Hai.
Hai. Sasa unisikize vizuri, mwanadamu anaishi kwa pumzi ya Mungu, maana alipoumbwa alipuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo nini? Hai. Huyu mwanadamu aliyepewa pumzi ya Mungu akawa nafsi hai, hakuna neno linaloweza kumfaa isipokuwa neno lenye pumzi ya Mungu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Nataka utazame huo uwiano. Yeye mwanadamu anaishi kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Kinachoweza kumpa uzima wa milele sio neno la mchungaji, sio neno la kiongozi wa dini, ni neno lenye pumzi ya Mungu. Akiliacha neno lenye pumzi ya Mungu ni sawasawa na kuukataa uhai. Hivi mmenielewa vizuri? Mwambie jirani yako, usilikatae neno, unakataa uhai. Mwambie unakataa uhai. Mwambie usikatae neno, utakataa uhai. Maana wewe unaishi kwa pumzi ya Mungu na unahitaji neno lenye pumzi ya Mungu. Na ndio maana anasema neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kuonya, linafaa kwa kuadibisha. Kama unahitaji watoto wawe na adabu, si wachungaji, wafundishe neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 6 anaeleza haya maneno ninayokuamuru leo, wafundishe watoto wako kuyashika kwa bidii, uwafundishe watoto wako. Na Biblia ikasema mle mtoto katika njia impasayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto aliyelelewa na neno la Bwana anaweza kuwa mtu bora. Nisikize vizuri, mtoto aliyelelewa kanisani anaweza kuwa jambazi, maana kanisani wako wote majambazi na wacha Mungu. Aliyelelewa kwenye nyumba za ibada anaweza kuwa kahaba, maana kanisani wanahudhuria wote makahaba na wacha Mungu. Ila aliyelelewa kwa neno la Mungu hawezi kumuacha Mungu. Mfundishe mtoto wako maneno ya uzima. Mpatie maneno ya uzima. Mpe maneno ya uzima. Yesu alitumiaje mamlaka ya neno lake? Yesu alifanyaje? Nakualika kusoma katika kitabu cha Mathayo. Nenda msomaji katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4. Soma aya ya 4, ya 7 na 10.
Aya ya 4 Biblia inasema, Naye akajibu akasema, Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Soma. Naye akajibu akasemaje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Aha. Mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Nenda soma aya ya 7.
Aya ya 7, Yesu akamwambia, Tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Akasemaje? Tena imeandikwa, Usimjaribu Bwana Mungu wako. 10.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako, Umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu alipomwambia, maana msujudie nani? Umwabudu nani? Sikiliza, Yesu anatambua mamlaka ya neno lake. Moja, anajaribiwa habari ya chakula, anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Anaambiwa habari ya kujitupa, anasema imeandikwa. Yesu aliamini katika neno lililoandikwa. Aliwakuta ni kweli Mafarisayo walikuwepo, marabi walikuwepo, Masadukayo walikuwepo. Nani aliyesalia aliyekuwepo wa kuaminika? Si viongozi wa dini. Kama unamsoma Yesu vizuri, alikaa mbali na viongozi wa dini. Nataka kukutia moyo, kama unatamani uokolewe, kaa mbali na viongozi wa dini, kaa karibu na neno la Mungu. Hivi unanielewa eh? Hivi mnanielewa ninachosema? Nimesema kaa mbali na nini? Kaa karibu na nini? Kama unahitaji uzima wa milele, tambua mamlaka yake. Kaa karibu na neno lake. Kwake kuna uzima wa milele. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtapokea. Kinacholeta kujibiwa kwa maombi ni neno la Mungu. Yesu alisemaje watu wanapohitajika kuwa mbali na nguvu za giza? Yohana 17:17. Soma msomaji. Ikiwa watu watatamani kushinda nguvu za giza, Yesu anasemaje?
Yohana 17 Na ile aya ya 17.
Soma.
Neno la Bwana linasema, Watakase kwa ile kweli.
neno lake linasemaje? Uwatakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Naomba mnielewe vizuri. Kuna watu wanahangaika na kupambana na nguvu za giza. Labda uelewe, shetani hana kingine anachoogopa, wala haogopi mchungaji. Nataka nikwambie, shetani haogopi nabii. Shetani haogopi kiboko wa wachawi. Wala nataka nikwambie kitu shetani anachogopa. Anaogopa imeandikwa. Jamani, Bwana asifiwe. Imeandikwa. Ngoja niwape kisa hiki mchana wa leo. Mchana wa leo nilikuwa nafanya ubatizo. Mchana wa leo. Na binti moja, nafikiri atakuwa na furaha hata nikishiriki huu ushuhuda kule mahali alipo. Maana nimembatiza mchana wa leo. Na yeye alikuja kubatizwa, hata hatukuwa na mazungumzo wala nini. Alijitoa tu kwa ajili ya ubatizo. Na saa ikafika baada ya ibada tukaenda kwa ubatizo. Kilichonishangaza ni hiki, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Alafu utaelewa maana ya fungu la Marko 16:16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tulipofika kwenye kisima cha ubatizo akaingia, tukambatiza. Dada mmoja amebarikiwa, ni mtu mwenye mwili tu mzuri. Nilipomzamisha ndani ya maji. Nataka nikwambie hiki ili uelewe. Tutajifunza maana ya ubatizo, lakini nataka uelewe siri iliyopo katika ubatizo. Nilipomzamisha ndani ya maji nikamshusha chini, nilipomuinua tu, mapepo yakapiga kelele yakaondoka. Ninaomba uelewe vizuri. Ninaomba unisikilize vizuri. Si maombi ya mchungaji yanayomfukuza shetani. Neno lina nguvu. Ninakumbuka nilipokuwa Geita, niliwahi kubatiza mabinti 9 ambao wameenda kufanyiwa maombi kote, hawajawahi kufunguliwa. Na walishiriki mkutano mpaka mwisho, na sisi tukiomba na bado hawakufunguliwa. Ila saa ilipofika wakajitoa kwa ubatizo, Pastor Temba tukaingia kwenye kisima, ninakumbuka nikabatiza. Baadaye nikashauri watu, nikamwambia nipeni mashemasi wa kiume tena wenye nguvu. Lakini nataka nikwambie, hatukuomba, hatukufanya chochote. Tendo la kubatizwa na kutolewa majini, walikombolewa kabisa. Maana Yesu amekaa ndani yao. Naomba unisikie vizuri, uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Unatafuta kushinda nguvu za giza, achana na mafuta ya nini mnaita? Nyewe wenyewe mnajua. Achana na chumvi ya nini? Achana na maji ya nini? Labda nikupe siri, ile biashara inalipa. Kama umeamua kumwacha Mungu kabisa, nenda na wewe tengeneza ya kwako ya upako uze, maana kwa kweli wale wanaowauzia wanapata fedha. Niwaambieni, ile biashara inalipa. Kama huna mpango wa kwenda mbinguni na umeamua kuwa mwasi, nenda kachukue yale maji na mafuta uuze, maana shetani atayatumia kuingiza nguvu zake. Niliwaambia jana kwamba juzi manabii wa uongo wanafanya uaguzi. Kwa hiyo yale mafuta yamepelekwa na kushirikishwa katika nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiguswa nayo unadondoka, maana tayari yana nguvu za giza ndani yake. Ukitaka na wewe kufanya hivyo, hata nguo yako ipeleke kwa shetani. Ukigusa watu na hiyo nguo wanapata mashetani. Sasa kinacholeta utakaso ninakumbuka rafiki yangu mmoja, bahati mbaya alishalala, lakini yeye alisafiri kwenda Nigeria. Alienda kwa TB Joshua. Alipoenda akaniambia, nilifika kwa sababu niliona haya yanayokuja huku yamechakachuliwa, nikasema ngoja nifuate original. Kwa hiyo yeye akaenda akanunua kichupa akakaa nacho. Alipokaa nacho, Pastor Temba anakumbuka, alipokuwa anakaa nacho kichupa, tukaenda kufanya mkutano. Baada ya siku kadhaa tulikuwa tunaishi nyumbani kwake, akaanza kutuambia anaota ndoto za habari ya jeneza lililoko nini Sebuleni. Kila wakati anaota ndoto kuna jeneza sebuleni, akichungulia anaona ni yeye. Na alikuwa anapenda sana channel hizo za miujiza na nini. Sasa siku moja nikamtania nikamwambia, mzee, inavyoonekana hii kujionaona kwenye jeneza hii kuna siku itakuwa kweli. Ninavyokuona ni kama siku moja tutakuona kwenye nini? Kwenye jeneza. Sasa ninakutia moyo, kuna mavitu umekamata, ni lazima uachie. Usipoachana nayo hakuna wa kukutoa hapo. Ni lazima ushikilie neno la nani? La Mungu peke yake. Nataka nikwambie, kilichomtoa kwenye hiyo shida ni kwenda mwenyewe kumwaga aliyonunua. Akamwaga, akarudi na akamwambia Yesu, nisaidie unishindie. Na kuanzia hapo hakujiona tena kwenye jeneza. Kinacholeta utakaso ni neno la Mungu. Ninataka kukutia moyo ya kwamba liko neno linaloshinda, neno lake linatakasa. Wale ambao kuna watu wamedanganywa sana, wengine wameenda mbali, wameanza kutumia kauchawi fulani, na wao nadhani nao ni washirikina tu, sioni tofauti. Wale wanaotumia Biblia hawaiamini, lakini wanataka kuiweka kwenye vichwa vya wagonjwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la, yani unakandamiza watu na Biblia wapone. Neno halishindi kwa kukandamiza mtu, linashinda kwa kukaa ndani. Ndio maana anasema neno langu likikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote. Nataka niwaambieni, Bwana anashinda. Neno lake linashinda. Nisikize vizuri, niliposhuka kwenye gari hapa, nilienda kidogo ofisini. Nilipofika ofisini mvua ikanyesha, na akatangaza aliyekuwa anahubiri akasema mvua inanyesha. Na mimi nikapiga magoti nikamwambia Mungu, mvua inanyesha, lakini wewe ulisema unatawala hali ya hewa. Tunataka mvua inyamaze ili twende kwenye ibada, maana ikinyesha watu watasambaratika. Na nataka nikwambie, tumemaliza, mzee wa kanisa alipokuja kunichukua nikamwambia hakuna mvua, maana lazima Bwana aseme kwanza. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Achana na hayo mambo mengine hayo. Acha kujitakasa kwa mafuta sijui nini. Na nadhani nataka niwaambieni, shetani anachopuuzia, anapuuzia neno la Mungu, anataka na sisi tupuuzie. Na watia moyo, inueni juu bendera ya Yesu, lifanyeni neno liwe na mamlaka, liacheni litakase watoto wenu, ombeeni watoto wenu kwa ahadi za neno la Mungu peke yake, watafunguliwa. Neno la Mungu, neno la Mungu. Msomaji, swali linabaki, ni nani aliyesalia tunayeweza kumwamini katika ulimwengu? Je, neno la Mungu linaaminika kiwango gani? Sikiliza, je, kuna uthibitisho katika Biblia wa mambo ambayo Mungu aliyasema na yakatokea? Nataka niwatajie mambo machache tu. Ninataka niwatajie mambo machache tu. Katika kitabu cha Daniel sura ya 2 ya 7 na ya 8, msomaji hatutaweza kusoma yote, lakini natamani watu wasome. Mungu alisema ya kwamba ufalme wa Babeli ungeinuka sawa na kuwa na nguvu, lakini akasema Wamedi na Wajemi watakuja na kuiangusha Babeli, alafu Wayunani wangekuja na kuangusha Wamedi na Wajemi, alafu baadaye ufalme wa Rumi ungetawala. Nataka nikwambie, hiyo ilisemwa kwenye Biblia nayo ikatimia, maana neno la Mungu ni la kweli. Mungu alisema katika Isaya 45:1 na 3. Soma msomaji. Kitu kingine ambacho maneno ya Mungu yalisema na kikatimia. Isaya 45:1 mpaka 3.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi,
masihi wake ambaye nimeshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake.
Sawa.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme.
Sawa.
Ili kufunga milango mbele yake.
Sawa.
Hata malango hayatafungwa.
Sikiliza vizuri. Mungu alisema Koreshi angekuja kuitawala Babeli, angekuja kuiangusha Babeli. Alisema angekuwa shujaa ambaye angeiangusha Babeli. Ni unabii wa muda mrefu, na unabii huu ulitimizwa, maana Babeli iliangushwa. Neno la Bwana ni la kuaminiwa. Mungu alisema Babeli itakapoangushwa haitaweza kujengwa tena na kukaliwa na watu. Sikiliza Isaya 13:19 na 20.
13 Isaya 19 na 20. Soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, Aya ya 19.
Soma. Aha.
Na Babeli huo utukufu wa falme,
Na Babeli huo utukufu wa falme,
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora,
Aha. Utakuwa kama Sodoma na Gomora,
hapo Mungu alipoiangamiza.
Hapo Mungu alipoiangamiza.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Watu hawatakaa ndani yake. Sikiliza, nataka nikwambie, nenda usome katika historia, maeneo ya Babeli imekuwa kama Sodoma na Gomora, hakuna watu wanaoishi tena, maana Mungu alishasema haitakaliwa na watu hata vizazi na vizazi. Neno la Mungu linasimama, ndilo la kuaminiwa, ndilo la kutegemewa, wala hakuna lingine tunaloweza kuliamini katika giza hili la udanganyifu, la upotovu. Neno la Mungu linabaki kuwa nuru na taa ya ulimwengu. Yeremia 51:37, soma msomaji. Yeremia 51:37. Kitabu cha Yeremia 51:37 kinaeleza hicho ya kwamba Babeli isingelikaliwa na watu tena. Ni unabii wa muda mrefu, lakini Bwana alitimiza. Mpaka sasa neno lake linaishi.
Na Babeli utakuwa magofu,
Na Babeli utakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu,
makao ya mbwa mwitu, ajabu na mazomeo.
Ninatamani hata tungekuwa na picha tuonyeshe namna ambavyo neno la Mungu linasimama, kwamba Babeli itakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu, hakuna atakayekaa. Mungu alisema, na mpaka sasa neno lake linasimama, maana Mungu sio mwongo. Neno lake linadumu milele. Lakini alisema habari ya matetemeko, habari ya hofu, mambo ya kutisha yatakayoikumba dunia katika Luka 21, 25 na 26. Soma msomaji. Katika kitabu cha Luka msomaji, Luka 21 aya ya 25 na 26.
Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, Dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na misukosuko. Sikiliza vizuri. Wewe tu labda ufuatilie, lakini mwezi wa 6 nilikuwa na rafiki yangu mmoja anatoka kule visiwa vya Caribbean. Tulikuwa naye kwenye mkutano mahali. Tulipokuwa hapo tukasikia habari ya kimbunga kilichotokea na kikawa kinasomba, yani kinasomba nyumba kwa namna isiyo ya kawaida. Tumekaa naye pale tunamuuliza sasa imekaje? Bahati nzuri familia yake ilikuwa Uingereza kwa likizo, lakini anasema nimeonyeshwa mahali tulipokuwa tunakaa hakuna dalili ya makazi tena. Na neno limeandika ya kwamba kutakuwepo na misukosuko. Nani asiyejua habari ya vimbunga, tsunami zinazoitafuna dunia sasa? Kilichosema hayo sio historia. Wanasayansi hawakuweza, maana wangeweza watu wangehamishwa kabla hajatokea. Watu wanashangazwa na yanayotokea, lakini neno la Mungu lilishasema ni la kuaminiwa. Nataka nikwambie, ndilo neno la kuamini tu. Ndilo neno la kuamini, hakuna lingine. Ni neno lake peke yake tunaloweza kuliamini na kutia moyo. Jenga imani katika neno la Mungu. Sikiliza, je, tunaweza kukutana na ushahidi wa mambo ya kisayansi yaliyozungumzwa katika Biblia miaka mingi iliyopita kabla hata sayansi haijasema, ambayo yametimizwa? Je, tunaweza kuyaona? Sikiliza Zaburi 119 aya ya 160, neno la Mungu linasemaje? 119 Zaburi aya ya 160. Zaburi 119 160, msomaji.
Neno la Mungu linasema, Aya ya 160.
Linasemaje? Anasemaje?
Jumla ya neno lako ni kweli.
Jumla ya maneno ya Mungu ni nini?
Ni kweli.
Ni kweli. Aha. Jumla ya neno la Mungu ni kweli. Yohana 16:13 anakubaliana na kinachozungumzwa katika Zaburi. Anasemaje 16:13 kitabu cha Yohana 16:13?
16:13 Yohana anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Aha. Roho wa kweli atakapokuja, Atawaongoza na kuwatia katika kweli yote.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Kwa maana Aha.
Lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Sawa.
Na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Sikiliza habari ya Zaburi, anasema jumla ya neno la Mungu ni kweli, lakini anasema Roho atakapokuja atawaongoza watu katika kweli. Kuna ushahidi wa mambo ya kisayansi yanayoishi sasa, lakini ambayo Biblia iliyasema zamani katika Ayubu 26:7. Ayubu 26:7 kuna ukweli wa kisayansi ambao Biblia ilishausema zamani kabisa na sasa unaishi, na sasa wanaita wanasema ni mavumbuzi ya kisayansi. Hebu soma
Ayubu 26 aya 7.
27 26:7.
Yeye hutandaza kaskazini juu ya nafsi isiyo na kitu.
Aha.
Na kutundika ulimwengu pasipo kitu.
Na kutundika ulimwengu pasipo kitu. Wanasayansi ni waulize kitu. Dunia imeshikiliwa na nini? Dunia imeshikiliwa na nini? Wanasayansi wanakubaliana ya kwamba dunia haijashikiliwa na chochote. Na mwisho wanasema tu, wanadhani kabisa ya kwamba kuna nguvu za asili wasizozijua. Lakini Biblia inasema Mungu aliutundika ulimwengu hewani. Ilichukua miaka mingapi kwa wanasayansi kutuambia dunia inaning'inia? Ni akina nani walizaliwa miaka mingapi baadaye baada ya neno kuandikwa ili waseme ya kwamba dunia inaning'inia? Lakini anasema yeye aliyeumba alitundika dunia. Huu ni ukweli wa kisayansi ambao neno la Mungu liliusema miaka mingi iliyopita, miaka maelfu kabla hata wanasayansi hawajagundua hilo. Neno la Mungu linasimama. Nataka tu nikwambie, juma hili tunapolianza kesho, tunapoanza siku ya kwanza ya juma, tunakwenda katika kweli muhimu za Biblia. Na nataka nikutoe katika kuamini habari ya dhehebu lako, katika kuamini habari ya viongozi wako wa dini, katika kuamini habari ya dini ya ukoo wako, ili uelekeze akili yako katika neno la Bwana, maana hapo ndipo tunapoweza kupata uzima wa milele. Ukweli mwingine wa kisayansi ni huu, katika kitabu cha Ayubu 28:25. 28:25 kitabu cha Ayubu.
Apate kuufanyia upepo uzito wake.
Aha.
Naam, anayapima maji kwa kipimo.
Apate kufanyia upepo uzito wake. Upepo ni hewa. Ilichukua miaka mingapi wanasayansi kujua kwamba hewa inapimwa? Hewa ina weight. Sijui kama mnanielewa eh? Ilichukua miaka mingapi kwa wanasayansi kutuambia kwamba unaweza ukapima hewa? Na sasa unaenda kununua mitungi ya oksijeni, unauliza una kilo ngapi? Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Lakini anasema Mungu alishapima uzito wa hewa. Miaka mingapi imepita mpaka wanasayansi waje kujua? Nataka nikuambie, hakuna la kuaminika zaidi ya neno la Mungu. Ingekuwa heri kama ungeelekeza akili yako kwa neno lake, ndilo tu linaweza kuaminika. Neno lake pekee linasimama, neno lake pekee lina nguvu, neno lake pekee linaweza kuaminiwa. Sikiliza, kuna kanuni za kiafya ambazo kabla ulimwengu haujastarabika wala hawakujua nini kinafanyika, lakini Mungu alishazisema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:12 na 13. Soma msomaji.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 23 aya ya 12 na 13. Sikiliza hizi kanuni ndogo ndogo za afya tu ambazo ulimwengu wa sasa unajifanya umestarabika sana, umeanza kusema kana kwamba ndio usafi, lakini Mungu alieleza hayo miaka 1000 na kitu iliyopita, miaka zaidi ya 1000 na kabla Biblia haijaandikwa, maana imeandikwa kwa kipindi cha miaka 1500, imekusanywa kwa pamoja, inaeleza habari ya mambo ambayo Bwana aliandika, na sasa ulimwengu unadhani umestarabika sana kwa kuyafuata, lakini hawajui chanzo chake ni katika neno la Mungu.
Tena uwe na mahali pa nje ya kituo,
Tena uwe na mahali pa nje ya kituo,
kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje,
kwa kutokea nje, uwe na jembe dogo katika silaha zako, hapo ufanyapo nini?
Uotamapo nje,
Hapo unapochuchumaa nje,
uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kukifunika kikutokacho.
uchimbe kwa lile jembe, Hey. Yaani kabla hata hatujastarabika na kuanza kuambiwa vyoo viwe umbali kiasi gani, zama hizo kabla hatujaambiwa vyoo viwe umbali kiasi gani, Mungu alishasema, neno lake alishasema kwamba uchimbe choo nje ya hema. Utakapoenda na kuchutama na kufanya ufanyavyo, vikutokavyo uvichimbie nini?
Shimo.
Uchimbe shimo. Kwa hiyo kabla sisi hatujajua kwamba kunatengenezwa mashimo haya maseptic sijui na manini hayo yote tunayohifadhi vinyesi, Mungu alielekeza yatafukiwa, kinyesi kitafukiwa. Ulimwengu unajifanya umestarabika na kuliacha neno, lakini asili ya usafi na ustaarabu unatoka katika neno la Mungu. Ni katika neno la Mungu peke yake. Nataka tu utazame baadhi ya vitu vya muhimu sana ambavyo vinaweza kukusaidia uelewe. Sikiliza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:8. Wakorintho wa kwanza 10:8. Mungu anasemaje?
Wala msifanye uasherati, kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, Inaelezwa namna dhambi ya zinaa inavyoua wengi. Dhambi ya zinaa. Na kabla hata ulimwengu haujaelewa. Ukimwi umekuja miaka ya ngapi?
90 na
1990 na kitu. Kuanzia mwaka gani?
80.
80. Okay, asanteni sana. Kuanzia mwaka 80. Na Mungu alisema dhambi ya zinaa isipoachwa itaangusha watu wengi kuliko dhambi nyingine. Mmenielewa vizuri eh? Kuanzia miaka hiyo ya 80 walikufa watu wangapi kwa ugonjwa wa ukimwi? Wengi sana. Kuna familia zilifutika kwa sababu ya ugonjwa wa nini? Wa ukimwi. Na Mungu alisema tu msifanye zinaa, msifanye uasherati, msifanye. Na ngoja nikwambie hata wewe uliyekaa hapa, nataka nikutie moyo, sikia neno la Mungu, usifanye zinaa. Hivi mnaelewa ninyi watu? Usifanye zinaa. Mungu amesema usifanye nini? Zinaa. Chanzo cha magonjwa mengi sasa ni bado ni nini? Ni zinaa. Usifanye zinaa, usifanye zinaa. Chanzo cha mauaji makubwa yanayofanywa duniani bado ni zinaa. Usifanye zinaa. Laiti watu wangemwelewa Mungu, wangekaa mbali na magonjwa haya ya ukimwi. Ngoja nikwambie hivi, unajua ni bajeti kiasi gani inatengenezwa kuhakikisha ya kwamba dawa za kuwasaidia watu wanaogua magonjwa haya zinakuwepo? Kama watu wangemtii Mungu, unafikiri watu wangesevu hela kiasi gani ili zisitumike katika madawa hayo? Umewahi kujua ya kwamba ukimwi ulichukua wataalamu wangapi ambao walitegemewa duniani? Umewahi kufahamu ya kwamba madaktari wengi kiasi gani walikufa kwa magonjwa ya ukimwi? Umewahi kufahamu viongozi wakubwa wangapi tumewahi kuwapoteza kwa sababu ya zinaa hii tunayosema? Neno la Mungu linasimama. Katika kitabu cha Mithali 23:29 mpaka 32 anasema acheni kutembelea viwanda vya pombe, acheni ili muwe salama. Acha kutembelea bia, usitembelee vilabuni. Ni neno la Mungu linasema ili uwe salama. Mithali anasemaje? Tunazungumza habari tu ya neno linavyoishi. Nani asiyejua matokeo ya uasi? Nani asiyeyaona matokeo ya uasi wa neno la Mungu? Mithali 23 Aya 29 mpaka 32.
Ni nani apigaye yowe?
Ni nani anayepiga yowe?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani anayelia ole?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Nani aliye na macho mekundu?
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Wala sio wachawi walio na macho mekundu. Ni wale wanaokaa baa. Ni nani wenye majeraha yasiyo na sababu? Wale wanaopitia baa. Unajua Mungu anakuhurumia. Hela uitafute kwa tabu, alafu yenyewe ikutese. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Majeraha yasiyo na nini? Sababu. Ngeu zisizo na nini? Sababu. Na nasema ni nani apigaye yowe? Ni nani wanaopiga yowe huko katikati? Kupiga mayowe. Ni nani wanaotukana katikati ya njia barabarani? Ni walevi. Walevi. Na ngoja niwape siri. Unajua shetani ni mbaya sana. Hivi nataka nikwambie, tungepata hapa mlevi mmoja mstaarabu. Akaja hapa tukamuuliza swali. Tangu umeanza kunywa mpaka sasa, ungetunza hiyo hela, ungekuwa wapi? Tumepata mtu akatupa ushuhuda. Nataka nikwambie baadhi ya watu wanaolewa sasa, nataka nikwambie wangeweka pesa zao kwenye akaunti, wangekuwa na hela nyingi mno, wangekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana maisha ya hali ya juu sana. Ngoja niwape siri. Mmewahi kufikiri Uchagani bila pombe ingekuwaje? Mimi nataka tu nawachokoza tu mfikirie. Yaani Mungu alivyotubariki kuwa na ndizi, vyakula vinavyoleta akili nyingi, vinavyosababisha watu kuwa na kumbukumbu nyingi. Umeshawahi kuitazama Uchagani bila pombe? Yaani wote hao walioko barabarani, ufikirie watu kusingekuwa na ulevi, nini kingekuwepo? Watoto wangapi wangesomeshwa vyuo vya maana, shule za maana? Unafikiri Uchagani bila pombe tungekuwa na maprofesa wangapi? Uchagani bila pombe tungekuwa na wataalamu wa afya wangapi? Unafikiri Uchagani bila pombe tungekuwa na mauvumbuzi mangapi ya mambo ya sayansi duniani? Umewahi kufikiri ya kwamba kuna watu ambao wangekuwa mapiloti lakini wameshindwa kufikia njozi kwa sababu ya pombe? Ngoja niwape siri. Kuna Wachaga watoto wao wangekuwa mawaziri wa nchi hii, lakini hawawezi. Maana baba akipata ni katika pombe. Mama anakazana yeye at least ni kutunza tu. Wasome walau wafikie form 4. Wakishamaliza wawe na cheti. Imeisha. Tuliuzoea mkoa wa Kilimanjaro, hasa maeneo ya Uchagani, kwa maeneo ya watu walioelimika, watu walio na uwezo mkubwa wa kiakili. Lakini nataka nikwambie, umewahi kufikiria kwamba ndiko mahali kwa bahati mbaya kuna wanaume wasioweza kabisa kuoa? Si kwamba hawataki, hawawezi kabisa kuoa. Lakini ni Uchagani ambapo nenda pale KCMC uone. Uchagani inaongoza kwa saratani zinazosababishwa na vilevi. Na rafiki yangu, figo yako ikifeli, we kunywa tu, kunywa tu. Yaani mimi sikudanganyi, kunywa tu, lakini figo ikifeli, ili waende wakufanyie dialysis ya kukusaidia uongeze siku chache, ni at least wanafanya mara ngapi kwa wiki? Mara 3 kwa wiki. Na ikipungua sana gharama umefanyiwa kwa bei nafuu, labda 200,000, umesaidiwa sana. Lakini zaidi nimeona 300,000 kwa wiki. Mara 3 ni 900,000 kwa wiki. Mara mwezi unapaswa 3,600,000. Ukweli halisi ni huu, tutakuzika maana hatutaweza gharama. Kama watu wangemsikiliza Mungu, nataka nikwambie, pamoja na dhambi, dunia ingekuwa mahali pa watu kumsubiri Yesu anaporudi tena. Rejea katika neno la Mungu. Lakini ajabu, utashangaa hii pombe ambayo imetutenga na wazazi wetu. Ngoja niwaambieni, akina mama ngapi wasiojua kwamba wanaume zao wameacha familia kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua kwamba wanandoa wengi wametelekezwa kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua ya kwamba kuna mimba zisizotarajiwa kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua ya kwamba watoto hawasomi kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua ajali za barabarani zinazoua wengi kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua habari ya watu ambao wamebakwa kwa sababu ya pombe? Nani asiyejua viongozi wa kiserikali wanaofanya maamuzi mabaya kwa sababu ya pombe?
Lakini eti mchungaji unasimama na wewe unawatia moyo, kunyweni kistaarabu. Kunyweni kistaarabu. Ndio maana nawaambia turejee tu katika neno la Mungu. Kama yule aliyepaswa kuwa msaada, kiongozi wa dini, anaweza akaibariki pombe na ikanywewa na watu, hivi tunaweza tukawaje salama? Nani wa kumwamini? Nani wa kumwamini? Ni nani tunayeweza kumwekea tumaini letu? Maana athari za pombe zinaeleweka, watu wanajua. Ngoja nikwambie, hata serikali inajua gharama kubwa zinatumiwa sana kutibu magonjwa haya, wanajua. Serikali inajua sigara zina athari. Ila ngoja nikupe siri, hawatafunga wala hawana mpango wa kufunga. Na ngoja nikwambie, hata hivyo pesa nyingi zinazoingizwa, mapato makubwa yanaingizwa kupitia vileo hivyo. Ni wewe uponye nafsi yako. Wewe ndio wa kuokoa nafsi yako kwa kulitazama neno la Mungu peke yake. Nataka kuwatia moyo ya kwamba liko neno la Mungu ambalo tukilitumainia, tukilitegemea, ni nuru ing'aayo gizani. Kwake tutapata msaada, kwake tunapata kimbilio, kwake ni ngao ya wokovu wetu. Nataka kutia moyo, achana na maneno ya watu, achana na mapokeo. Kuanzia kesho nataka nikuelekeze katika neno la Mungu. Natamani ungeishikilia Biblia, iwe rafiki yako, iwe kiongozi wako, iwe jirani yako, iwe msaada wako. Maneno ya Mungu yanaweza kukusaidia na kukupa uzima wa milele. Kwake tu tunapata nuru inayotuokoa, kwake tu tunapata amani, kwake tu tunapata kuokolewa. Rejea katika neno la Mungu. Nataka kualika mfahamu tu, mfahamu hili. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3:1. Nataka ufahamu haya yanayotokea katika ulimwengu wa malezi. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na malezi, lakini natamani ufahamu ya kwamba neno la Mungu pekee ndilo la kutegemewa. Ni neno la Mungu pekee yake. Soma.
Lakini ufahamu neno hili.
Lakini ufahamu neno hili.
Ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Watu watakuwa, ni miaka mingi sana hili fungu limeandikwa. Watu watakuwa wenye kujipenda Wenyewe.
wenyewe. Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha. Nisikize vizuri. Wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Sizungumzie habari nyingine, lakini natamani utafakari na hili, nikutafakarishe kidogo. Umeshawahi kuona ya kwamba mjane aliyeenda kanisani, asiyejua hata watoto wake wanasomaje, lakini anapokaa kanisani anatumainishwa ya kwamba lazima atafute kiwango fulani cha sadaka akilete kwa mchungaji, ili anapokileta ndipo aombewe baraka. Na huyu ni mjane kabisa. Umewahi kuona kitu cha namna hiyo? Umewahi kuona habari ya kushangaza kabisa, ya kushangaza kabisa, habari ya kushangaza kabisa ya kwamba mimi niende kufanya maziko kwenye nyumba ya mtu aliyefiwa na watu waje watoe rambirambi, alafu wakimaliza kutoa rambirambi niondoke nibebe na sadaka niondoke nazo mimi mchungaji niliyekuja kufanya ibada, na huyu mama aliyefiwa anaachwa peke yake. Watu wanapenda fedha, haijalishi watafanya nini, watatafuta waipate. Na ngoja nikwambie, makanisa yametumika kutengeneza fedha. Uwe na tahadhari, siku za mwisho watu wanajipenda wenyewe, hawajali kama unaokolewa, wanajali kama wanapata fedha. Soma msomaji.
Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye yani kabla hata matusi haya hayajakuwepo. Unajua kila siku matusi yanakuwa na misamiati mipya. Kabla hata hayajaja anasema watu watakuwa wenye kiburi, wenye kujisifu, wenye kutukana, alafu wasiofanya nini?
Wasiowatii wazazi wao.
Wazazi wao. Unashangaa sasa, lakini neno la Mungu limesema. Leo unaweza ukashangaa mtu anaongea na baba yake mpaka unajiuliza ni baba au ni mtoto wake?
Kijana, lakini anaongea na baba utadhani mtoto wake, maana maadili yametoweka, hakuna tena. Ni katika neno la Mungu peke yake tunapoweza kuona nuru. Acheni kuhangaika. Nataka niwatie moyo ya kwamba liko neno la Mungu linalobariki, neno la Mungu linalotupa nuru ya malezi, neno la Mungu liletalo amani katika familia. Habari gani katika ndoa? Mnajifanya mnajua kulinda wenzi wenu ninyi wanandoa. Ngoja nikwambie, kama mme wako hana Mungu, wala huwezi kulinda. Huwezi kulinda. Hamjaona? Unajua kuna vitu vya ajabu sana kwenye simu zetu. Na ngoja niwaambie, wewe jitahidi tu ungame uende mbinguni ili siri zako tusizijue. Lakini kama sivyo, Mungu atakapofunua yaliyofichwa, ukute mchepuko. Mchepuko ameseviwa fundi maji. Yani fundi maji, fundi bomba, engineer. Mchepuko ameseviwa nini? Engineer. Mchepuko ameseviwa daktari wa figo. Na wewe unajua kabisa huyu aliyepiga ni daktari wa nini? Wa figo. Na wengine wameenda mbali kabisa kabisa. Mchepuko ameseviwa konda, maana anajua ukiona konda hautastuka chochote. Haujai kuona mtu anaenda kabisa kwenye na wewe unahangaika tu unataka ulinde. Na kina mama, mimi ningewashauri kabisa, ningewashauri msijitabishe kuwalinda waume zenu kwa kukagua simu zao. Pigeni magoti muwaombee. Lia na Mungu, mfanye mme wako ajue neno la Mungu. Hautaweza, hautaweza. Kuna saa utasikia simu inapokelewa, alafu unasikia anasema, engineer, ile tenda nafikiri jioni ndio tutaikamilisha. Na wewe unabaki nyumbani unaombea tenda iende ikakamilishwe. Baba, mume wangu anapoenda, msaidie tenda ikamilike katika jina la Yesu. Na haujaelewa tenda ni tenda gani. Ngoja nikwambie, muombee tu na mkae katika neno la Bwana na Bwana peke yake. Jioni ya leo nawatia moyo wale ambao wanasema, Yesu nisaidie, neno lako libaki kuwa taa na mwanga wa njia yangu. Kama ni tamanio lako, kwa nini usisogee hapa pamoja nami? Unasema Yesu nisaidie. Hakuna kingine cha kuaminika, ni Yesu peke yake. Ni Yesu. Ni Yesu peke yake ndiye tunayeweza kumwamini. Hakuna mwingine anayeweza kutupatia uzima wa milele. Kesho tutaanza na kweli za Biblia ambazo zitakusaidia sana kumfahamu Mungu na upate kuokolewa. Wale wanaosema Bwana, ninatamani niliamini neno lake, nimegundua ya kwamba kama tukimwamini Yesu, shetani hawezi kuwa rafiki yetu. Kama tukikaa na neno lake, shetani hawezi kuwa jirani yetu. Atakaa mbali na sisi, maana anaogopa imeandikwa. Anaogopa imeandikwa. Na wale Wakristo waliozoea kusomewa Biblia, nawatia moyo, someni Biblia zenu. Wale waliozoea kuhubiriwa, nawatia moyo, mtapotea. Someni Biblia zenu. Kaeni na Biblia zenu. Acheni Mungu aseme nanyi kwa kupitia neno lake. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wa milele, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, jina lako na litukuzwe sana. Jioni ya leo tumejifunza hakuna mwingine wa kutumainiwa. Mbona kuna usadikisho wa kutosha kwamba hili neno ni la kweli? Mbona kama kuna ushahidi ya kwamba hili neno linaokoa? Hatujaenda tu kutazama habari ya ushahidi wa watu waliobadilishwa. Mbona kuna kina Mariamu Magdalena ambao walikuwa makahaba, lakini kwa neno lako wakafanywa kuwa watu bora wanaofaa. Mbona hili neno lina nguvu? Mbona hili neno ni la kutumainiwa? Mbona hili neno lina nuru ndani yake? Ninakuomba kwa jina la Yesu utusaidie. Neema yako na itufunike, baraka zako na ziwe pamoja nasi tunapoanza kutembea kuzitazama kweli za Biblia. Ninaomba uwe pamoja nasi, uwe mwalimu na sisi tuwe wanafunzi wako. Neema yako na itufunulie kweli zinazoweza kutuokoa, ili mwisho wa mikutano hii sisi tukae ndani yako na maneno yako yakae ndani yetu, ili wewe uwe nuru ya maisha yetu. Tunakuomba haya kwa imani katika jina pekee la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.